Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia.
Si kweli kwamba wananchi hawa wanaosomesha watoto hapa ni maskini kiasi hicho. Hapana. Tukae kwenye mikutano ya vijiji tuwaelimishe, ili na wao wawe sehemu ya wadau wanaotusaidia kukabiliana na changamoto ya viti na meza. Kila nyumba siku hizi tunaishi kisasa siku hizi. Zamani tulikuwa tunatandikiwa jamvi chini mnakula pale. Kina mama zamani walikuwa hata mambo ya sahani ya kila mtu ilikuwa ni budget, unakula kwenye sinia la pamoja. Uongo jamani? Wangapi tumekula kwenye sinia la pamoja? Sinia la pamoja. Sasa mnatofautiana watoto, mwingine anapiga matonge makubwa, mwingine madogo, mama anajaribu kubalance pale na nini. Tunakula kwenye sinia. Siku hizi kila mtu anakula kwenye nini? Mpakulie huyo, kwa hiyo ili kila mtu ana uhuru ule na nini. Ukienda kwenye sebule kuna dining table. Hazikuwepo zamani. Haya ni mambo ya kizungu. Zamani chini ya mti mnatandikiwa au sebuleni pale jamvi linatandikwa mnapiga. Kidogo wazee ndio wanaweza kutoa na kameza kao pembeni au wamekaa pembeni wanakula. Siku hizi kuna dining table. Meza ina viti vizuri. Mtoto anakaa chini. Eti vile viti na meza vinasubiri ule muda wa saa 8 wa ugali, watu wakae pale. Na saa nyingine kuna viti vya wageni. Ile idadi ya viti ni kubwa kuliko idadi ya memba wa familia. Uongo jamani? Unakuwa umehesabu kwamba akija mgeni baba atakaa hapa. Mama, kuna utaratibu lazima kiti cha mama kitakuwa labda kulia kwako. Huku na watoto wawili. Hivi viti vingine vyote vya huku vinasubiri nini? Wageni. Mtoto yuko darasani anakaa chini. Hai make sense. Sasa hii ni jambo lazima tuelimishe wananchi wetu. Lazima tuelimishe. Hivi viti 1000 na ngapi hivi? Lazima tuelimishe wananchi wale wenye uwezo. Basi mpe mtoto wako kiti. Huku tunavuna mbao, unamkuta mpaka mwenye shamba la mbao mtoto wake anakaa wapi? Chini. Na wanaona it's okay kabisa. Hii shule haina madawati, mtoto wangu anakaa chini. Anavuna msitu, anauzia magogo New Forest. Anavuna msitu, anachana mbao. Hebu nipe hicho kiti hicho hapo. Hebu niambie hapa 1 by 6 ngapi hizi? Maana 1 by 6 ambao muijui, hii nitakuwa ni 1 by 8. Ndio ninayozungumza hii. Ni mbao ngapi za futi 10? Hii labda ni 1 by ngapi? Ile 1 by 4. Ambao utakata huku huku utaweka haka. Hii hapa ukipata 2 by 2 moja ya mbao unatengeneza, na hii ukapata moja unatengeneza viti viwili. Tunashindwaje? Serikali itafanya. Serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe. Hii serikali hii sio jiwe. Serikali ni watu tu wamekusanyika ambao wananchi wakasema huyu ndio Magufuli, ndio rais wetu, ndio tunampenda. Akateua watu wale wale. Huyu ni mtu. Na wote tuna watoto. Sasa hii kitu ni lazima tuelimishane. Na ni aibu. Hapa Kilolo mnazalisha mbao, Mheshimiwa DC. Kweli sio kweli? Iringa yote tunazalisha mbao, zinatoka malori kwa malori kwa malori. How comes mtu mwenye msitu wa mbao mtoto wake anakaa chini? Inakuwaje? Msiwaogope mtendaji, msiwaogope. Waambieni ukweli. Mpe tu vipimo, kama nyie mna vipimo vyenu bana, sisi kiti chetu vipimo ni hivi. Mpe karatasi, wala usichukue pesa yake. Lete kiti na meza. Akimaliza la saba, beba kiti chako na meza yako, nenda nyumbani. Kaweke kwenye dining pale wao wanakula. Lakini nyumba zetu hata kiti na meza cha mtoto kujisomea hakuna. Baba na mama wanamiliki msitu ambao.
Uongo? Uongo. Hamna walimu hapa wana msitu ya mbao? Mwalimu mmoja tu aniambie ukweli, hamna mtu ana msitu wa mbao hapa? Mkuu wa shule huna? Una? Mtoto wako ana kiti na meza ya kujisomea nyumbani? Hana. Hana. Shika baba. Hana. Sisi tatizo letu ni hilo tu, kwamba vipaumbele vyetu hatuviweki vizuri. 11,000, 12,000 inamshinda mtu. Mimi sinatembea kule vijijini kwa watu wanachana mbao, hawana hata mtoto kujisomea kwamba mwanangu akitoka shule aweke pale sijui nini, siku hizi kuna umeme vijijini, awashe balbu akae asome, hakuna. Baba ana msitu ambao anachana, anauza, anadai huko, analipwa, wanapiga ulanzi. Sasa hii mentality, kazi yetu sisi watendaji tunaoletwa huku maeneo ni kufanya transformation ya fikra za watu.